Suala la mimba ni tatizo na suala la utoro ni tatizo. Mimi sikubaliani nalo kwamba watoto wakipata mimba warudi tena shuleni. Ili sikubaliani nalo hata kidogo. Na sababu za kutokukubaliana nazo ni hili lifuatalo. Kwanza, tunazungumzia suala la mila, desturi, utamaduni na mazingira na dini. Hakuna dini yoyote inayomruhusu mtoto wa kike kupata mimba kabla ya wakati. Biblia inasema na Kurani inasema. Tunapofanya mambo yetu ya msingi tuangalie vile vile mambo yanayohusu imani zetu za dini. Swala la mimba, mtoto kurudi shuleni, tutafute njia nyingine mbadala.
Yanayozungumzwa na Watanzania ni pamoja tu watoto waliopata mimba kurudi. Kuna wale waliolifurahia, lakini kuna wale ambao hawakulifurahia. Kwa kawaida mtoto wa kike akishakuwa mama, kama amekuwa mama yuko darasa la 6, hatarudi tena darasa la 6 kuendelea na shule. Hiyo ndiyo kawaida. Lakini wale wanaopata bahati mbaya wakiwa sekondari, wale wanarudi na wanarudi wanaendelea na masomo yao vizuri, wengine wanafika mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo hapa ni suala la kutoa fursa na wenyewe watajipanga. Lakini kwa wale ambao wanahisi hawataweza kurudia tena shule ya msingi, tumewawekea mkondo mwingine unaitwa elimu mbadala, alternative education au jina lolote lile. Watakwenda kwenye mkondo huo, waendelee na masomo yao, tuwafundishe namna ya kujiingiza kwenye miradi, ili akitoka hapo aweze kwenda kufanya miradi, kujitunza yeye na mtoto aliyemzaa. Kwa hiyo hili Watanzania lisitupe wasiwasi na kuchukua muda mkubwa kulijadili kwa nini mtoto aliyepata ujauzito arudi tena shule. Si kawaida kurudi. Tuna mifano mizuri, nchi nyingine zimefanya hivyo, Zanzibar wamefanya hivyo. Na kawaida wote wale ambao wamepata bahati mbaya wakiwa primary hawarudi shule, wanakwenda kwenye mkondo mbadala. Kwa hiyo yale mashaka ambayo tulio nayo, tuko makini, tutayashughulikia na hayataleta uharibifu wowote ndani ya sekta yetu ya elimu au mfumo wetu wa elimu kutoka primary hata kule sekondari. Niliona nilisemee vizuri hilo kwa sababu tayari nimeanza kusikia mijadala inaendelea. Kwa hiyo kwa wale wanaolijadili walijadili kwa misingi hiyo.
Sasa pametokea maneno mengine siku hizi nawasikia wanazungumza sana kwamba watoto wanapoenda kule wakipata mimba, akishatoka kuzaa arudi shuleni. Na unakuta hao walio wanaozungumza sijui wao walipata mimba wakiwa shuleni. Nataka niwaeleze, tukienda kwa mzaa wa namna hiyo, kwa kusikiliza ma NGO yanakotupeleka, yanalimaliza taifa. Mtu ametoka pale amepata mtoto, amezaa, iwe kwa makusudi, iwe kwa raha yake, iwe kwa bahati mbaya, aende shuleni ameshazaa. Hawa wengine ambao hawajazaa si atawafundisha? Halafu akipata mimba tena ya pili anaenda nyumbani, akizaa tena anarudi shuleni. Anapata mimba ya tatu anaenda nyumbani, akizaa anarudi shuleni. Yaani tusomeshe wazazi. Nataka niwaambie, na hizi NGO na nini wote mnaosikia, ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni. Narudia, hakuna mtu mwenye mtoto katika elimu ile ya darasa la kwanza mpaka sekondari atakayerudi shuleni. Amechagua maisha hayo ya mtoto, akalee vizuri mtoto. Lakini hata kama amepata mimba kwa bahati mbaya, yako mambo mengi ya kufanya ambayo yanaruhusu watu waliojifungua. Anaweza akaenda VETA, Anaweza akajifunza kushona cherehani, anaweza akaenda kukopa akaanza kilimo cha kisasa, anaweza akafanya shughuli nyingine. Lakini ukishazaa, waranti ya kwenda shule za sekondari au msingi ni marufuku. Labda ukazalie chuo kikuu. Chuo kikuu anaruhusiwa uwe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nini, we zaa tu. Lakini sekondari, darasa la kwanza mpaka sekondari, tunapeleka watu walio na watoto, tunapoteza maadili yetu. Watazaa mno. Itafika baada ya miaka kadhaa mtajikuta darasa la kwanza wote wana watoto, wanawahi kwenda kunyonyesha, kwa sababu mchezo huo ni mzuri na kila mmoja angependa ufanye. Halafu panatokea watetezi wa mchezo wa ovyo wa kulipeleka taifa mahali pabaya. Narudia, katika kipindi changu kama rais, ukishapata mimba ni kwa heri. Lakini nitoe wito kwa vyombo vya dola, kwa sababu watakuja wengine watasema, je, wanaowapa mimba sasa wanataka mimi niyabadilishe maumbile? Wanaowapa mimba kama ni mwanafunzi au mtu wa nje, sheria ipo na kuna miaka 30 na wasubiri. Kama ni mwanafunzi, huyu atakwenda kulea mtoto wake, huyu atakwenda kutumikia miaka 30, na mashamba tumeyafungia mengi. Zile nguvu alizozitumia kuzaa mtoto akazitumie kulima. Akitoka kule baada ya miaka 30, sisi tumepata mpunga wetu na yeye nguvu zimeshapungua, inawezekana atabaki na huyo huyo mtoto. Lakini kusema mtu umezaa halafu hawa anawahubiria wenzake, unajua ilikuwa hivi, si nilijaribu hivi hivi tu, kwanza hata kuzaa ni rahisi tu. Wenzake nao watamani, nao wakazae, halafu warudi, halafu baadaye rudini shuleni. Watu wa ajabu sana. Hatuwezi tukalipeleka taifa hili katika maadili ambayo hayapo. Never. Lakini hawa wanaowatetea wazazi hawazuiliwi. Hizi NGO mbona wanajilipa hela tu, na hao wanaowafadhili kwa ajili ya kuja kupoteza taifa letu. Si wakafungue shule za wazazi? Kwani wakifungua shule hapo ya private wote wana watoto wawasomeshe, tutawazuia? Akishafanya hesabu 2 mara 2, kabla hajajibu amwambie mwalimu, nakwenda kunyonyesha kwanza mtoto wangu, namsikia huko analia. Hizi NGO zikafungue shule za wazazi, sio zilazimishe serikali. Ninatoa pesa ya bure hapa kwa ajili ya kusomesha watoto wanafunzi ambao wameamua kwenda kusoma, halafu nikasomesha na wazazi. Kwa hiyo Mama Salma, mimi nakupongeza, ulilisimama hilo ukalizungumza bungeni. Mama, endelea hivyo hivyo. Sisi wote tuna watoto. Hata kama mimi na mtoto wangu wa kike akapate mimba huko, halafu tena nimpiganie kurudi shuleni, waende wakafanya, halafu wataona kama nitawarudisha shuleni. Ni lazima tufike jamani, ndugu zangu wa Tanzania, hawa wanaotuletea haya mambo msifikiri wanatupenda sana. Wametuletea madawa ya kulevya, watoto wetu na wakuta wanatoa makamasi tu, hawawezi wakalima, hawawezi wakafanya nini, wao wanashangilia. Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo mtindo. Huwezi ukamuona mbuzi. Ninyi wachungaji mmeshawahi kuchunga, umeshawahi kuona hata ng'ombe anakosea au mbuzi au kondoo hata nguruwe au mnyama yoyote? Lakini tunaambiwa sisi wa Tanzania tuwe tunakosea mahali penyewe. Ni ujinga, ni upumbavu. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali wa Tanzania tujitambue, tumuogope Mungu, tujirekebishe.
Haya mambo ya kukopi kopi, tutakopi na ya ajabu. Na saa nyingine wanaleta kwa michango, wanasema tutakusaidia hiki. Kumbe hata hayo wanayotusaidia ni mali zetu zimetoka huko. Unajua lazima tujanjaruke basi, tujitambue ndugu zangu wa Tanzania. Tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe. Tanzania imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ni tajiri mno. Tajiri.